Kwanza ile ya uhaini, kwa sababu mahakama ya hakimu mkazi wa Dar es Salaam iliyoko pale Kisutu sio mahakama yenye mamlaka ya kusikiliza ile kesi. Ile kesi imeletwa pale kama kwa ajili ya taratibu za uchunguzi wa awali, na baada ya kukamilika ule uchunguzi wa awali, kesi ile inatakiwa ipelekwe, ripoti ya uchunguzi wa awali ikikamilika, basi inatakiwa ipelekwe katika Mahakama Kuu ya Tanzania ili sasa hiyo kesi ianze kusikilizwa rasmi. Kwa hiyo tuko pale Kisutu kama ni sehemu ya muda ya mapito, tunapita pale, mwisho wa siku kesi ipelekwe katika mahakama ya hakimu mkazi, Mahakama Kuu ya Tanzania. Kesi ile ya kuchapisha taarifa za uongo ambazo zinaendana kinyume na sheria ya makosa ya kimtandao yenyewe imeshaiva, ipo tayari kwamba sasa zile jana taarifa za awali zilisomwa, maelezo yale ambayo yalikuwa ni kuangalia kuhusiana na maelezo ambayo ya msingi yanahusiana na lile kosa. Mwenyekiti wetu aliweza jana kukiri kwamba zile taarifa mbili katika ile nyaraka ambazo zimewasilishwa na upande wa mashtaka kwamba ni sahihi, ambayo inahusika na majina yake, wapi anakaa na siku gani alishikwa na akafunguliwa mashtaka, kwamba alishikwa anashtakiwa mahakamani kwa makosa ya uhaini na makosa ya kimtandao. Hayo aliyakiri, lakini mengine yote ambayo alikuwa amesema pale alikataa, zaidi ya vipengele vinane alivikataa. Kwa hiyo maana hiyo ni tulisaini tu, mawakili wake tuliweza kusaini sehemu ambazo kwamba mambo mawili ambayo yamekubaliwa, hayo ndio ambayo yalisainiwa, kwa hiyo yale hayana ubishi tena, lakini mengine yote yana ubishi na yatasikilizwa. Sasa ile kesi imepangwa tarehe 2 ya mwezi wa 6 mwaka 2025 na ndio itaweza kusikilizwa. Sasa na ile ya uhaini, serikali kama mlivyosikia jana wamesema kwamba upelelezi haujakamilika, bali kwamba ni mambo yanahusiana na masuala ya maneno tu, lakini wao wanasema wako kwenye hatua za mwisho mwisho za kukamilisha upelelezi wao.